Binti wa Kahaba. Sehemu ya 8. Ilipoishia alijificha nyuma ya mlango, hivyo Harry alipoingia hakuona kitu, lakini aliporudishia mlango alishangaa kumuona Vivian. Alishtuka sana. Endelea. Akataka apige kelele, ila kabla hajafanya hivyo Vivian alimuwahi akamziba mdomo kwa kiganja cha mkono wake kisha akamwambia, wewe Harry rafiki yangu unaniogopa mimi? Hapana Vivian, siku hizi wewe sio rafiki yangu tena, hata kwetu haujagi tena tucheze pamoja kama zamani, alafu ndani umeingiaje? Ah, swala la mimi kuingia humu wala usijali. Pia leo sasa nimekukumbuka, ndiyo maana nimekuja kukuona. Nilikuja muda mrefu nikaingia bila mtu yoyote kuniona. Ni muda mrefu sana Vivian, na sasa hivi tumeshakuwa wakubwa, lakini wewe umekuwa mkubwa zaidi, hata mazoea na mimi siku hizi hautaki kabisa. Ah, usisema hivyo Harry, wewe tumecheza utotoni na hata sasa hivi sisi sio wakubwa bado, sisi ni watoto tu. Sasa tutafanya kama siku ile tulivyofanya kwenye mahindi ya binti Mwite. Hahaha, Vivi husahau tu na wewe. Ndiyo, na ndo maana nimekuja turudie. Harry aliposika jibu lile kutoka kwa Vivian alitabasamu alafu akavuta kumbukumbu miaka kadhaa nyuma. Yeye na Vivian walikuwa marafiki sana na walipenda kucheza pamoja michezo ya kitoto. Siku moja wakiwa wanaokota kuni, Vivian alimwambia waingie kwenye mahindi ya binti Mwite ambaye ni bibi maarufu pale kijijini kwa kuwa na shamba kubwa lenye misitu na migomba. Siku hiyo Vivian alimuita Harry akamnong'oneza akimwambia, Harry, tuinji ndani ya shamba la bibi, kuna kitu nataka nikakuoneshe. Kitu gani? Wewe njoo nifuate. Vivian alimjibu akamshika mkono akaingia ndani ya shamba lile. Walipoingia ndani ya shamba lile, Vivian alitandika kanga chini akalala, kisha akapandisha sketi aliyokuwa amevaa. Kumbe ndani hakuwa amevaa chupi. Akamwambia Harry, nataka leo tuzagamuane. Ndiyo, kufanyaje? Mbona unajifunua sasa? Acha ushamba wewe, toa na wewe dudu yako alafu ingiza hapa kwangu uone ilivyo raha. Harry alifanya hivyo akaingiza ambapo ilisimama, wakawa wamefanya mapenzi kitoto toto ambapo ile hainaga cha kupiga bao wala nini, kiuno kikianza kuuma ndio mwisho wa mchezo. Walimalizana. Harry aliupenda sana mchezo ule, lakini tokea siku hiyo Vivian akaanza kuwa bize na hakumpa tena, na sasa miaka kadhaa ilikuwa imepita, Harry yupo kidato cha kwanza huku Vivian amemaliza shule. Harry alimaliza kukumbuka yale waliotekea hapo nyuma yake, na wakati anawaza itakavyokuwa siku hiyo, Vivian alimuuliza, unawaza nini Harry? Hamna, nimefurahi umekuja, tufanye kama siku ile kwenye mahindi ya binti Mwite. Usijali, lakini chunga baba na mama wasijui wewe, badilisha nguo utoke, mimi na wewe tutafanya baadaye wakishalala. Baba Harry akishangaa Harry ameingia chumbani na hajasema chochote kuwa Vivian yupo. Kwa kiasi fulani alifurahi sana, akajua kwa vyovyote Vivian atakuwa amejificha na Harry hajamuona. Harry hawezi kumzidi ujanja Vivian, hafai, atakuwa amejificha au amempanga asiongee kitu nini. Baba Harry alizidi kuwaza, yaani leo nisipoumbuka naacha huu ujinga, Vivian ni sawa na mwanangu kabisa, e Mungu nisaidie. Baba Harry aliwaza hayo akanyanyua mikono juu mbinguni akimuomba Mungu amsaidie asiumbuke. Harry alitoka akaendelea na majukumu yake huku anasubiri usiku uingie ajirushe na Vivian. Baada ya chakula cha usiku, mama Harry alikuwa wa kwanza kuaga na kwenda kulala, akawaacha Harry na baba yake bado wanaangalia tu. Baba Harry alikuwa anapiga mahesabu atamtoa vipi Vivian mle chumbani kwa Harry. Wakati anawaza hayo, Harry kwa upande wake alikuwa anatamani baba yake akalale ili apakue chakula ampelekee Vivian wake kisha wapeane mambo. Harry alimuaga baba yake kuwa anakwenda kulala. Baba yake akamwambia, mwanangu, nenda kaangalie banda la ng'ombe kule nje kama limefungwa. Harry kusikia hivyo hakubisha, alichukua tochi akatoka nje. Alipotoka nje, baba yake akafunga mlango kwa ndani kisha akaelekea chumbani kwa Harry kumwangalia Vivian, na alipoingia alimkuta Vivi amelala kitandani bila wasiwasi wowote. Kwanza alishangaa na kabla baba yule hajaongea kitu chochote Vivian akamwambia aondoke. Ondoka Harry, nimemdanganya, amenielewa wala hajagundua kuwa nilikuwa na wewe. Safi sana Vivian, kwa hiyo hamna shida si ndio? Hamna shida, wewe kalale ili mimi nitoke. Wakati Vivian na baba Harry wanaongea, uko nje Harry alianza kuita, baba, mbona umenifungia nje, fungua banaa.
Mwanangu, huu mlango unajilock wenyewe, mimi sijakufungia ndani nje. Harry alimuelewa baba yake, wakaagana kila mtu akaenda kulala, huku baba Harry bado haamini kama kweli amepona kwenye ule msala, kwani mkewe angegundua ingekuwa balaa. Harry aliingia chumbani kwake, mkononi ameshika sahani ya chakula na kumpatia Vivian, na baada ya kula Vivian alimwangalia Harry na akamwambia, Harry, unaonaje tusifanye leo alafu kesho uje kwetu? Hapana, mimi nataka leo. Vivian alimpanga sana wasifanye, lakini Harry aligoma mpaka akataka kulia. Vivian kuona hivyo alivua skintite yake akalala kitandani, kisha akapandisha sketi juu, utamu ukawa nje nje, akamwambia, njoo basi tufanye haraka mimi niondoke. Harry kamnyama kalikuwa kameamka, hivyo akaja kwa juu na kuanza kufaidi tamu ya Vivian. Harry alisikia utamu wa ajabu, akamshika Vivian na kumkumbatia kwa nguvu, kumbe alikuwa anafunga bao. Ilikuwa mara yake ya kwanza kuhisi hicho kitu. Vivian hakutaka kumpa Harry mapenzi ya kivile kwani alimuona ni mtoto, hivyo akampeleka kitoto toto. Walipomaliza hakukuwa na muda wa kupoteza. Vivian alivaa taiti yake chupi akashika mkononi, kisha Harry akamtoa nje taratibu kwa kunyata. Harry alikuwa na furaha sana siku hiyo, na utamu aliyopata siku hiyo alikuwa anacheka tu peke yake kama chizi. Pia alijua Vivian alimfuata yeye, hakujua hapo anamsaidia baba yake kusovu msala na ule mzigo hata dingi anatumiaga. Alim peleka mpaka karibu na nyumbani, kisha akarudi zake huku tabasamu haliishia kwenye uso wake. Vivian alipofika nyumbani ilikuwa ni usiku sana, inakimbilia saa 6. Alipoangalia mlangoni wake alishangaa kuona mtu amekaa ni kama anamsubiri yeye. Alisimama ghafla akajiuliza, huyu ni nani na anataka nini usiku wote huu? Aliogopa sana na hakuweza kumjua kwani giza lilikuwa nene mno. Aliganda akimwangalia mtu yule kisha akarudi nyuma kidogo na kumuuliza, nani wewe na unafanya nini mlangoni kwangu saa hizi? Aliuliza Vivian kwa uoga. He. Itaendelea he.